Kitu kingine tukaona ni watoto kulelewa katika mazingira hatarishi. Mfano huko vijijini tumekuwa tukiangalia tukipita sisi, mfano viongozi wenye vitu wa vijiji, wenye vitu wa vitongoji, mnajua watoto unakuta nyumba hiyo wanayoishi ni nyumba ambayo wanauzia nani baa au ni nyumba ambayo ina gesti au nini. Kwa hiyo mara nyingi unakuta yale matusi wanayokumbana mle watoto, unakuta na yenyewe yanasababisha nini? Ukatili mtoto. Mtoto unakuta anataka kusoma lakini siku hiyo hasomi. Pombe zinanywewa mpaka saa 7 saa 8. Kwa hiyo na yenyewe tukaangalia ni aina nini ya ukatili kwa watoto. Watoto hawapati chakula, na hili tumekuwa tukilisema ndugu wazazi au ndugu wanasemina. Unakuta mtoto anatoka shule ameenda saa 1 anakuja kutoka saa 9:30 za alasiri. Akifika nyumbani anakuta hamna nini? Hamna kitu. Mtoto unakuta pale anapiga miayo. Kwa hiyo na hizi yenyewe tukaona nini? Ni ukatili wa watoto na aina.
Elimu ikitolewa kwenye jamii, wazazi au walezi wakapata kujua kwamba wanapaswa kufanya nini kwa watoto wao, basi nayo inaweza ikawa ni njia mojawapo ya kupunguza ukatili kwa watoto.
Ni tumejikita sana kwenye ukatili, masuala ambayo ni yanafanyika kwa watoto, labda ni watu gani tunaenda kuwaripotia na vitu kama hivyo. Lakini kwa ujumla sisi tunaongelea ulinzi wa mtoto. Yaani kiujumla kabisa kama tulivyosema mara ya kwanza kwamba sisi ni kamati ya ulinzi wa nini? Wa mtoto. Kwa hiyo hapa mada kubwa ambayo tulikuwa tunaongelea, tusije tukaondoka tukasema kwamba tulikuwa tunaongelea masuala ya ukatili wa mtoto. Hapana, sisi tunaongelea masuala ya ulinzi wa mtoto, ambapo tukiongelea masuala ya ulinzi wa mtoto kwa ujumla ni ile mikakati, hatua, sheria mbalimbali ambazo zinawekwa kwa ajili ya kuhakikisha kuna ustawi wa mtoto, kuna haki za watoto na mtoto anaweza kulindwa na kuendelea katika mazingira ambayo sio hatarishi.